Katika siku hizi mbili tatu hapa kuna jambo adhimu sana ambalo limetokea. Tumeona katika mitandao mbalimbali. Huyu bwana kwa maana Sheikh Ponda ameeleza maneno ambayo kitaalamu ukiyafikiri kwa kina utabaini kuna hatari kubwa sana na utabaini kuna mambo mazito sana sana sana. Katika klipu ambayo tumeiona ikitembea ambayo ni hatari sana, kuna mambo kadhaa ambayo ndani yake ameyazungumza. Ukiyafikiri kwa kina utaona ni mambo ambayo yanaonyesha maneno hatari yanayoweza kuharibu amani ya nchi yetu. Mmoja anasema katika wataalamu, anasema siku zote unapokuwa makini katika kuyatazama maneno ndipo ambapo unapoweza kuwa makini katika kuiona hatari inayoweza kusababishwa kutokana na maneno hayo. Pale ambapo aliposema ya kwamba Waislamu tumekubaliana Tanzania nzima ya kwamba kura zetu za uraisi tumpe Tundu Lissu. Subhanallah, haya ni maneno ya uongo tena ulio dhahiri kabisa. Na kwa maneno haya maana yake siku zote kullu ta'irin yatiru ma'a ta'irin, siku zote ndege anaruka pamoja na ndege walio kama yeye. Sasa ikiwa yeye ambaye tunasema ni shekhe anaanza kuongea uongo, sijui itakuwaje kwa wale ambao ndio anawapromoti katika sala hilo. Hii ni hatari sana katika hali za namna hii. Lakini je, maneno haya yanaelekea katika kuleta hatari na kuharibu amani katika nchi yetu? Hili jambo la amani ni kitu kikubwa mno. Amani ni taji, amani ni zaidi ya madini ghali, kwa sababu uwepo wa amani utaifanya nchi kuwa na utulivu wa kutosha. Tumeona na tunaendelea kuona na tutaendelea kuhubiri katika sala la amani, kwa sababu hii amani ndio leo unaona tunaweza tukakutana, tunaweza tukafanya ibadat, tunaweza tukafanya mambo haya na yale, kwa sababu amani imetawala katika nchi yetu. Sasa tusiruhusu maneno ya ajabu ajabu mfano haya yatakayoweza kuharibu amani yetu. Mmoja anasema fa innal harba manshauha hadithun wa kana sharru mabda'uhu dhammara. Siku zote hata unapoona shari inapoanza huwa inaanza na maneno ya uongo uongo wa namna hii. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania hajawahi kututangazia jambo la namna hii, na hii siyo kauli yake ya kwamba Waislamu tumekubaliana. Haya ni maneno ya Sheikh Issa Ponda, kayasema mwenyewe kwa matakwa ya nafsi yake yeye mwenyewe na sio kwa matakwa ya Waislamu wote wa Tanzania hii. Kwa hivyo tuchukue tahadhari sana, tuchukue tahadhari sana na kauli hii, na kadhalika tuipige vita kauli hii. Kila mmoja ana uhuru wa kuchagua yule anayemtaka katika viongozi kwa kutazama maslahi yanakwendaje. Mathalan, ukitazama maslahi yanavyokwenda, mambo ya ujambazi hakuna na mfano wa hayo, basi una haja mwenyewe wa kubawabu. Nasema laisa kullu nasihin bila bibin, sio kila anayesema basi ujue ana akili timamu. Mwingine anaweza kusema kama kasuku tu. Kwa hiyo tutafakari vizuri, tuwe makini sana, maneno haya si ya kweli, tuchunge amani, lakini kadhalika tuwe makini sana katika mambo kama haya. Jambo la mwisho ni kwamba huyu bwana anasema sisi tunapoomba dua haziwezi kukubaliwa kama hatutamchagua Tundu Lissu. Subhanallah, huu ni upuuzi wa hali ya juu. Yaani sharti ya kukubaliwa dua eti ni kumpigia kura Tundu Lissu. Hii inatoka wapi? Uislamu gani wa namna hii? Hii ni miujiza kwa kweli. Lakini inshallah tuwe makini, tubawabu kwa kina zaidi, tutaweza kubaini mambo na tulinde amani biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.